Kitabu kinaweza kukufanya siku zote ukawa mtu mwenye maamuzi mazuri, na sio tu mazuri, ukawa na maamuzi sahihi. Tunasema good decisions. Unaweza usielewe kitabu kinaweza kukufanya vipi, lakini kwa mfano, tena a very good example, I have this book here. Inaitwa A Better Way to Think. A Better Way to Think ameandika Bwana H. Norman Wright. Hii kitabu chapter 2, huwezi amini, chapter 2 anasema inasema chapter 2 anasema, "Where do thoughts come from?" Umesha kujiuliza hivi mawazo yetu yanatokea wapi? Mawazo ambayo yanakufanya uongee mzee fresh, mambo mengi watu wanakuelewa. So when you read more utaelewa, yani utakuwa unajielewa wewe zaidi kwamba mawazo yako yakoje, yanatoka wapi, unayaendesha vipi. Sio kitabu hiki pekee, kuna vitabu vingi sana ambavyo vinaweza kukusaidia. Hiki ni kimojawapo tu. Kama huko kuna mabookshop na nini online, kitafute, kisome, soma na vitabu vingi zaidi ya aina hii. Kitakufanya uwe mtu mwenye maamuzi mazuri na utaacha tabia ya kukurupuka. Najua kuna vitu vingi sana unaweza ukafanya au kuna maamuzi mengi unaweza ukayafanya kwenye biashara kwa sababu tu umeambiwa na mtu fulani. Eh bwana, mchele ni big deal saizi mwanangu. Wewe unaona kumbe hujui behind the scene, kumbe wewe sikuelewa. Ila mchele ndio kitu fulani pia akiweka pale. Nasema tu. Huwezi jua, lakini huwezi jua labda kwake ulimfanikisha kiasi gani, au huwezi kujua biashara yake imefeli kiasi gani, lakini anai back up na biashara nyingine kiasi gani ili kuifanya biashara yake ya mchele isimame. Wewe unaingia mchele 100% kwa miguu miwili, hauna kitu kingine cha kuback up, unaingiza mkwanja wote pale. Ni vizuri kuanalyze vizuri. Kwa hiyo ukiwa mtu wa kusoma utakuwa ni mtu wa kujiuliza na kuweza kufanya good decisions. Lakini kuna a challenging thought hapa inakuja. Where do thoughts come from? Hii thought inasema hivi kwamba watu wengi waliosoma shule na wanaojua vitu huwa wanachelewa sana kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu eti huwa ni wazee wa kupima sana, yani hiki kina kinatosha kweli? Lakini amesema nusu, mbona imezidi kwenye nusu kidogo? Unachelewa. Wale watu wengine ambao kusoma hawana shule, hawajui makorokoro yote ya procedure protocols, wao huwa wanaingia, wanaanza. Wakati mwingine ina siku nzuri inakuwa kwao, wanafanikiwa moja kwa moja kwa vile tu waliamua kuanza. Lakini ukuta mzee unachora kwanza ramani ya kwanza, mzee unaona ile ramani haijakaa sawa, hii mwanangu, hii haijakaa sawa, unaichana unaenda nyingine. Time is going, time is going, time is going. So wakati mwingine, yeah, kusoma pia, lakini na kuangalia situation, the real life situation, na pia jifunze kwa watu wengine. Utajifunza vitu vingi sana zaidi kuliko kurely tu pia labda kwenye kitabu kimoja ulichosoma. Kitabu kitakupa maarifa, lakini kitakupa maarifa zaidi katika kukujenga wewe ni nani zaidi na the way unavyo operate system yako. Ndio maana utakuwa mtu mwenye maamuzi sahihi nyakati zote, nyakati zote.